Nikukaribishe sana katika channel yetu ya Imani Music, na katika channel hii tunakuwa tunaelekezana kuhusiana masuala yanayohusiana na music production pamoja na shughuli mbalimbali zinazohusu masuala ya music ya tunakuwa tuna share idea mbalimbali, na mimi huwa sichoki kukuletea kitu kizuri au vitu vizuri. Leo nimekuja na tutorial mojawapo hapa, ni namna gani vipi unaweza kupiga beat kwa kutumia instrumental za FL Studio. Ninapozungumzia instrumental za FL Studio ni kama plugin samples ambazo zipo humu ndani ya FL Studio. Basi tukaanze track yetu. Awali yoyote nilipiga kwenye tempo ya 100 kama unavyoona hapa, ni muziki fulani hivi wa zouk. Bila kupoteza muda tuangalie kidogo, tusikize ladha ya muziki wote, afu ndipo tukaenda tukaangalia kwamba ni vitu gani ambavyo nilikuwa nimevipiga ndani. Tunaona sound yetu ikiwa na sound kwa mtindo huo. Nilikuwa nimetumia hizi instrument za kwenye FL Studio. Na mara nyingi wengi huwa wanazidharau hizi, mtu anaenda kutafuta plugin au VST za nje kama Nexus nini na nini, lakini bila kujua kwamba hata hizi za kwenye FL Studio zinakuwa zinatoa sound ambayo ni nzuri. Ni wewe tu na kutulia na mixing na kubalance, maana hii vyombo na maana hizi instrument za kwenye FL Studio zinakuwa zimeletwa tu na hii nani zimeletwa na hii software imepigwa kwa, yani zinakuwa zimeandaliwa kwa mahazi fulani ya wenzetu. Ndio maana watu huwa wanakuwa wanazidharau, lakini ukitulia nazo zinakuwa zinakupa sound ambayo imetulia safi kabisa. Bila kupoteza muda basi tukaangalie sasa ni vitu gani ambavyo nilivyokuwa nimepiga kwenye hii beat. Tuanze na pattern ya kwanza kabisa. Pattern ya kwanza nilikuwa nimepiga kitu kutoka kwenye FPC, nadhani kilikuwa kina sound hivi. Hii ni snare, nilipiga snare kutoka kwenye FPC kwenye FL Studio kuna sound hivi. Nilipiga hivyo, ambapo nilikuja huku kwenye mixer nilikuwa nimechezea na reverb kidogo hapa, nadhani bila reverb sikiliza ilikuwa unaona snare yangu ni kavu, kwa hiyo niliweka ka reverb kidogo, ambapo niliweka mathalani 48, ilikuwa ina sound hivi. Naona imebadilika na imeleta ladha, maana ilikuwa imepoa au unaweza ukasema ilikuwa kavu kabla ya reverb. Hapo pattern nyingine nikawa nimpiga kenozena. Pattern nyingine ambayo ni hii hapa ya tatu, ya pili sikupiga kitu, niliruka, ambapo nilipiga kiki. Okay, ni kiki. Kiki yangu nilikuwa nimetumia kiki fulani ya kwenye FL Studio. Kwenye kiki nilikuwa nimekuja hapa waga ilikuwa hivi, lakini nilikuwa nimeinormalize kidogo hapa kujaza kidogo kiki yangu, lakini pia nikawa nimechezea na hii hapa, kuna in na hii out. Nilikuwa nimeweka hii kwenye in, nimeweka kwenye nani 18. Nadhani ilikuwa ina sound hivyo kiki ilikuwa na, ngoja nikuangalizishie hapa kiki. Okay, nadhani wall, okay, 700, okay. Ni hii ilikuwa ina sound hivi, lakini baada ya kufanya fanya vitu naona ilikuwa inabadilika kidogo sound kama nasikia. Okay, nilipiga 4 step, nadhani 4 step mnaelewa. Okay, pattern nyingine nikawa nimepiga nini? Pattern nyingine. Okay. Pattern nyingine nilikuwa nimepiga tena FPC, nilikuwa nimepiga hi-hats pia na vitu vingine vilikuwa vina sound hivi. Tusikilize kimoja.
Hizi zinaitwa closed hats, nipiga hizi hats, lakini pia nikawa nimpiga, nilirudia tena hizi hizi nipanga kwenye, ilikuwa zina sound hivyo. Ukizichanganya zote zilikuwa zinaleta sound ya namna hii. Okay, pattern nyingine namba 5 nikawa nimepiga congas pamoja na kitu fulani hapa. Zilikuwa zina sound hivyo, ni congas zipo kwenye FL Studio humu humu. Ukiingia kwenye pack hapa wana sample nzuri sana ambazo zinahitajika kuzi mix mix kidogo hapa kama hivi. Ukiona imenani unaweka reverb kama inadai reverb, kama ina nani unaweka zile delay kidogo nini kuleta ladha fulani, maana hizi zinakuwa hazijawa mixed sana, lakini ni nzuri sana. Ukiingia humu unachambua sample zako zipo nyingi sana. Ukiingia kwenye hii packs unakuta kuna vitu vingi sana. Kuingia kwenye drums, claps, nini hizi unachagua ambayo ni nzuri nzuri, unaifanyia mixing kidogo. Nadhani inakuletea sound ambayo ni nzuri. Okay, ilikuwa ina sound hivyo. Pattern namba 6 nikapiga kitu kutoka kwenye hii hapa, wala hizi naitwaje hii? Nadhani kuna kitu nilipiga humu ndani kinaitwa harp, lakini hii hapa naitwa kama sikosei ni citrus. Okay, ukiingia hapa nadhani itakuwa ni hii hapa citrus. Okay, ni ya kwenye FL Studio humu humu nilipiga kitu kinaitwa hapo, ambapo kilikuwa kina sound hivi. Ina sound hivyo, lakini pia kwenye mixing nilikuwa nimetumia EQ. Niliua hizi, kuna bass hapa tu, nilikata tu bass kidogo basi ili nipate ladha fulani, maana ukisikiliza kabla haijawa na hii EQ ilikuwa ina sound hivi. Unaona kabisa ubezi ni mwingi ambao unaweza ukaniharibia mziki wangu. Kwa hiyo niliweka EQ. Nadhani unaona kabisa kuna mabadiliko. Niliua base kidogo, ilikuwa na sound hivyo. Part namba 6 sasa. Nilipiga hii hapa kodi ambayo iliniongoza mziki wangu wote, maana huwa kodi ndio inakuwa inaongoza mziki. Nadhani unatumia hii kodi ilikuwa ina sound hivyo, ambapo kwenye mixing yake nilikuwa nimeweka reverb na EQ. Nilikuwa nimetune tune hapa kidogo ili nipate ladha fulani ya hii kodi. Ilikuwa ina sound hivi. Okay. Lakini pia part namba 8, okay, namba 8 nilipiga kitu kutoka kwenye FLP, no, FL key ni ya kwenye FL Studio. Ilikuwa ina sound hivyo, nilikuwa nimechezea chezea velocity kwa kidogo hapo. Nadhani ilikuwa ina sound kwa mtindo huo. Na nadhani huku Tu hiki kitu fulani hapa kinaitwa Stereo Shaper. Nadhani unaona kuna nikitoa na kuweka kuna mabadiliko hapo. Nilipiga hiyo melody ya mtindo huu, ambapo tuende part namba 9. Nimpiga hii hapa inaitwa Harp. Ni kwenye ilitoka wapi? Okay, ilitoka kwenye hii hapo, ilitoka kwenye hii hapa Flex. Hii ni plugin nadhani wameupdate kwa FL Studio hizi za karibuni, version za karibuni naona walikileta hiki kitu, maana ukiangalia kwenye FL Studio za zamani, version za zamani hapo hii ni kama haipo, lakini ni bonge la plugin, ina sound nzuri sana. Okay, nilipiga kitu kimoja hiki hapa. Nadhani kilikuwa na sound kwa mtindo huu na unavyokisikia, na chenyewe kwa sababu ni nani fulani nikawa nimekiwekea stereo shaper kugawa muziki wangu wako nasikika ina ugawa fulani kwenye left na right, ambapo unaona muziki kama unasimama sehemu moja, lakini ukiweka hiki kitu kunakuwa na mabadiliko hapo. Nadhani kilikuwa kina sound vizuri. Okay, pattern number 9 ilikuwa pattern number 10. Nilipiga kitu kimoja kutoka kwenye, okay, ni Sytrus hii hapa nimeipata. Nipiga kutoka kwenye Sytrus, ilikuwa ina sound hivi. Ambapo hii kwa sababu kodi yangu ilikuwa inaenda hivyo, unaweza ukafanya hivi ukairefusha kwa sababu ni pads hizi. Okay, unaweza ukarefusha hivi, ukaja na hapa ukazirefusha zikawa zinaenda moja kwa moja, na hizi ukafanya hivyo. Okay, maana nilikuwa nimefupisha hapa. Okay. Unaweza ukarefusha kidogo hapa hivi, ambapo huku kwa sababu nilikuwa nimeduplicate, naweza nikazinani tena control B, zikawa zinajirudia. Kwa hiyo itakuwa ina sound hivi. Na hii nilikuwa nimewekea stereo enhancer kugawa mziki wangu wago nasikika left na right, maana hizi niliweka stereo enhancer afu nikawa chagua hapa preset, nadhani unaweza ukaweka for string. Nadhani hapa mziki wangu unakuwa poa namna hiyo. Ilikuwa pattern ya 10, pattern ya 11 nikawa nipiga kitu kimoja kutoka kwenye hii hapa inaitwa GSM. Kilikuwa kina sound hivi. Ilikuwa ina sound hivyo, lakini pia pattern nadhani na kukiingia kwenye mixing kuna vitu nilikuwa nimeweka stereo enhancer na reverb, ukizitoa ilikuwa ina sound hivi. Lakini ukiviweka Unaona kuna mabadiliko kabisa, yanabadilika hapo, unapata ladha fulani tamu hivi. Okay, pattern namba 12 nikawa nipiga tena kitu kutoka kwenye GSM hapa. Okay, ilikuwa kina sound hivi. Hiki nilikuwekea reverb, kitoa reverb kiweka, nadhani unaona kuna kitu kinaongezeka hapo. Okay, nikuwa kwenye pattern namba 13 nikawa nimpiga kitu fulani hapa. Kwa nimecheza na velocity kidogo hapo. Nadhani kilikuwa kina sound hivyo. Pattern namba 14 nilipiga tu vitu twingi twingi kweli. Nilipiga kitu kama hiki bass. Kwenye base yangu nadhani kuna vitu niliweka tu EQ, nilitune namna hii. Nadhani nilipunguza kidogo na sauti, nadhani ilikuwa ina sound kwa mtindo huu. Hii bass huwa naipenda sana, inaitwa Sili X O O S, okay, Kiingereza bwana. Okay, inaitwa hivyo. Ni bass nzuri na kwenye inalia kama sub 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 fulani hivi. Unaozipata sub bass wana sound hivyo, naipenda sana. Lakini pia pattern namba 15 nilikuwa nipiga kitu fulani kilikuwa kina sound hivi. Nadhani ukiingia hapa unaona kuna vitu niweka stereo enhancer, na ukiweka ukitoa inakuwa ina sound hivi, ukiweka inakuwa ina separate muziki wako, unakuwa na sound safi stereo, yani sterilized, inakuwa yani left na right, angalau inakuwa ina ugawa fulani muziki, inaleta ladha na kujaza pia. Lakini pia ilikuwa ni part namba 15, namba 16, namba 10, okay, ziliishia 15, okay, kama sio 14. Nilipiga pattern ambazo sio nyingi sana, japo ni nyingi. Muziki wangu ulikuwa umeisha kihivo. Basi ukasikilize kidogo biti yote ambapo ilikuwa ina sound kwa mfumo huu. Okay.
Asante kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja, haujapoteza muda wako bure. Nadhani kuna kitu umejifunza, umechukua idea mojawapo hapa. Okay, asante sana. Lakini pia kama umependa video hii basi unaweza ka like hapo, ka comment, lakini pia unaweza ka share ili kama kuna mwingine ambaye anapenda mafunzo kama haya, tunakuwa tuna share idea ambacho nacho mimi tuna share na unacho wewe, tunakuwa tuna share. Asanteni sana. Lakini pia hii project nitaweka hapo chini, utadownload, utaendelea kufanyia kazi. Nadhani utaendelea kujifunza na kujifunza zaidi. Bila kupoteza muda, tukutane tutorial ijayo. Asante.